Karibu tena kwenye kipindi chako cha Football Family. Ni Jumaa nyingine, kipindi kinachokujia kupitia TBC1. Marudio ya kipindi hiki ni siku za Jumamosi saa 6:30 mchana. Unaangalia Football Family na sherehe za soka Euro zinaendelea. Leo hii kwenye studio hii tutakuwa na wachambuzi wetu wote wawili kwa pamoja, Haji Mwilima, Ule Mjengwa, watajadili kwa pamoja kile ambacho kwa kifupi kilitokea, lakini pia kinachokuja kutokea Ijumaa ya leo na Jumamosi kesho, lakini pia Jumapili. Haji Mwilima, soka imekuwa ya burudani kubwa kabisa safari hii. Tumeangalia Copa America imekwisha, Chile Argentina ilikuwa fainali, uliangalia
Ndio, niliangalia mechi ya na bahati mbaya matokeo ambayo yalipatikana yamesababisha kuleta sintofahamu kubwa katika kikosi cha Argentina baada ya team captain Lionel Messi kutangaza kwamba anaweza akatundika daluga kuendelea kuchezea timu yake ya taifa. Kuna wachezaji wengine nyuma wameweka nia kama hiyo kwamba na wao wanaona hawapo tayari tena kuendelea kwa sababu labda kizazi hiki sio ambacho kilikuwa kimebarikiwa kupata kombe lolote.
Copa America? Ule Copa America imefunika Euro au Euro imefunika Copa America?
Nafikiri washabiki wengi wa soka wanaifuatilia zaidi michuano ya Euro kwa kuwa tunajua kwamba Copa America inachezwa alfajiri, unaweza kukuta mechi moja inachezwa saa 9 au saa 10. Kwa hiyo wengi wetu tunashindwa kuzitazama na kufuatilia mashindano ya Copa America kwa ukaribu. Lakini hata hivyo tunajua kwamba katika Euro kuna mechi nyingi kali sana. Kwenye Copa America tuna timu kama Brazil, Argentina na Chile. Lakini huko nyuma tunaona mechi ambazo Ecuador imeshiriki hazijakuwa mechi kali sana, lakini katika Euro tunaona timu kama Ujerumani itakutana na timu ya Italia. Tumeona timu ndogo zikijitahidi sana, kama Iceland imeweza kuifunga timu ya England wiki iliyopita. Kwa hiyo tunajua kwamba Euro chochote kinaweza kutokea, lakini Copa America mwaka jana Chile walicheza dhidi ya Argentina katika finali, na mwaka huu wengi walitabiri kwamba Chile na Argentina tena watafika katika finali na imekuwa hivyo.
Imekuwa hivyo. Haji, ule tena ameshatuleta kwenye Euro tena. Mechi za leo.
Mechi kwa hatua hii ambayo imefikia bado ni mechi zinakuwa ni mechi ngumu. Kwa sababu kila timu ambayo inaamini kwamba hatua hii ambapo imefikia bado wanaweza wakapata kitu chochote na wanaweza wakapata nafasi ya kufika fainali. Kwa hiyo naamini mechi ya leo itakuwepo ngumu na kama unavyojua timu ya Belgium imeonyesha ubora wake na
Leo Ijumaa nani wanacheza?
Wales na Belgium. Kwa hiyo na unaona kabisa kwamba Belgium wameonyesha ubora wao kuja kufikia katika hatua hii. Vile vile Wales wenyewe ingawa walishinda tu goli moja kufikia katika hatua hii, lakini bado wanaonekana kwamba ni timu ambayo kocha wao ana mipango mingi na anaweza akapata matokeo yale ambayo anahitaji. Kwa hiyo tutegemee ni mechi ngumu na ni mechi ambayo kutakuwa kuna ufundi wa walimu, lakini vile vile kutakuwa na ufundi wa wachezaji. Kwa hiyo hayo ni mawazo yangu kwa mechi ya leo.
Ule umemsikia Haji. Nini mtazamo wako?
Mtazamo wangu pia ni kwamba itakuwa mechi ngumu. Pia tukumbuke kwamba Chris Collins, kocha wa Wales, akikutana na timu yenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira wa kushambulia kama Ubelgiji, basi huwa anatumia mfumo wa 5-3-2. Kwa hiyo nafikiri kwamba leo hii tunaweza tukaiona timu ya Wales ikicheza mpira wa kujihami sana, wakijaribu tu kufunga kwa kutumia mashambulizi ya kushtukiza, yani counter attacks, wakiwa na wachezaji wenye mbio sana kama wakina Gareth Bale pamoja na Aaron Ramsey. Kwa hiyo nafikiri Wales ndo na Ubelgiji ndo watamiliki mpira kwa muda mrefu, watatengeneza nafasi nyingi za kufunga magoli, lakini mwisho wa siku kama Wales wanafanikiwa kufunga goli moja kutumia counter attacks na kumtumia mchezaji wao tegemeo Gareth Bale, basi nafikiri kwamba Wales pia wana nafasi kufuzu hatua ya yani nusu finali. Lakini itakuwa mechi ngumu, tusubiri tuone, na chochote kinawezekana.
But why? Michy Batshuayi tulimwona katika mechi iliyopita akiingia akafanya makubwa.
Na ndio Batshuayi huyu mchezaji wa Marseille, ana asili ya Kikongo. Tulizungumza wiki iliyopita, wiki mbili zilizopita, kuhusu umuhimu wa wachezaji kutoka Kongo katika kikosi cha Ubelgiji. Mchezaji kama Romelu Lukaku ameshafunga magoli mawili Na pamoja na Batshuayi, basi inamaanisha kwamba mpaka sasa wachezaji wenye asili ya Kongo wamefunga magoli 3 kati magoli ya 8 ambazo Ubelgiji wamezifunga mpaka sasa.
Haji, Joseph Kabila, sababu za kujivunia au
Ana sababu ya kujivunia kwa kama taifa tu kwamba kwa sababu kwamba wale ni wana asili ya Afrika na ni wachezaji ambao hawaonyeshi moja kwa moja kwamba wanaonyesha kama wao wametokea Afrika labda kwa kuvaa nembo yoyote au kutangaza kwamba wenyewe ni Waafrika kwa sababu tayari wamesha athirika kama wao ni Wabelgiji. Lakini bado sisi kama Waafrika tuna hamu ile ya kusifia hali ile ya za rangi na kwamba hasa tunajua kwamba wametokea hapa karibu yetu tu.
Tunaye pia Origi.
Ndio tunaye Origi hapa ambaye naye tunasema ametokea hapa Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunajivunia na tunatamani kuona kwamba hawa wachezaji wenye asili ya Afrika wanafikia katika level za juu na kuwa wachezaji bora kama alivyofikia George Weah.
Tukamwona Batshuayi akifanya somersault, kanikumbusha Julius Aghahowa 2012.
Ni kwa sababu aliingia na mwalimu wake wakati anataka kuingia uwanjani alitumia muda mrefu kumweleza, na nafikiri kwamba alikuwa anamuonyesha mwalimu kwamba baada ya kunipa maelezo nilienda nikafanyia kazi na nikakifanya kile kitu ambacho ninachokitaka kufanya na wewe ndio ulichonituma kukifanya. Kwa hiyo furaha yake alikuwa hawezi kuizuia zaidi ya kufanya somersault na kufanya mashabiki wa Belgium waone kitu kingine, kipaji kingine cha ziada ambacho kimejificha kwake yeye.
Washabiki wa soka, narudi swali hili kwako ule pia. Washabiki wa soka wamekuwa wakituandikia wa Football Family wakishangazwa na timu ndogo ya Iceland. Iceland imefanya makubwa, watoa Waingereza kwenye kinyang'anyiro hiki. Nini mnafikiri siri ya Iceland?
Mimi nafikiri kwamba siri ya Iceland ni kocha wao Lars Lagerbäck. Na tunajua kwamba ni kocha ambaye alipofundisha timu ya Sweden hakukosa kushiriki katika michuano ya Euro, hajawahi kufungwa dhidi ya England. Kwa hiyo nilisema wiki iliyopita kwamba England kucheza dhidi ya Iceland si kwamba ni timu ya rahisi, yani si kwamba kuna uhakika kwa England kupita na kufuzu nusu finali, kwa kuwa Iceland wanapenda kucheza mpira wa kujihami sana. Wana mabeki wazuri, vile vile wana viungo wazuri kama Gylfi Sigurdsson, ni mchezaji ambaye anacheza katika ligi kuu ya England akiwa na timu yake ya Swansea. Mchezaji kama Bjarnason sasa nafikiri kwamba bila shaka atacheza katika klabu kubwa kabisa wakati michuano hii ya Euro ikiisha, kwa kuwa kuna vilabu vingi hivi sasa vinataka kumsajili. Kwa hiyo nafikiri kwamba Iceland ni mfumo wao wa 4-4-2, wana uwezo wa kucheza mpira ambayo unafanana kidogo na Atletico Madrid. Wakijihami wanajihami kwa pamoja, wakishambulia basi wanashambulia pamoja, na nguvu yao ni kwamba wanacheza kama team, hawamtegemea sana mchezaji mmoja. Ni wachezaji wote ni muhimu na ndio maana wamefika mbali mpaka sasa.
Sweden wamebaki kupitia kocha wao, hawajaondolewa moja kwa moja.
Ndio.
Alafu wale jamaa wanasema wanaimba, wananyosha mikono juu, kitu gani kile? Wewe unayefuatilia nchi za Scandinavia, kitu gani wanakifanya?
Nafikiri kwamba wao ni kama utamaduni fulani wa kusherehekea goli au kuipa timu yao nguvu. Ni mila fulani ya kupiga makofi.
Wanasemaje? Hu.
Okay.
Kwa ajili kutiana tu moyo.
Kabisa kabisa. Na
Haji, tunamsikia ule anazungumzia mila katika ushangiliaji. Afrika pia ina sifa hiyo ya kuingiza ngoma na vitu vya namna hiyo. Tuna kitu cha kujifunza kutoka kwa wale jamaa wa Iceland.
Iceland kama ule alivyosema kwamba ile ni mila, lakini inamaanisha kwamba wao ni watu ambao wanatumia nguvu na ni mpira wao ni wa nguvu. Kwa hiyo wana asili ya watu ambao wana nguvu. Kwa hiyo wanaamini kwamba nguvu zao ndio zinawafanya wafike pale walipo, kwamba hawachoki, wako tayari kupigana, na ile inamaanisha kwamba ni kwa tunasema ni kwa wale ni warriors ambao ndio mashujaa wale vijana ambao wametumwa kufanya kazi na wanaenda kuifanya kazi vizuri. Kwa hiyo kuhamasisha, kufurahia, wanakuwa wanafanya kama vile. Lakini
Washabiki wa soka nilikutana nao hapa nyumbani, wanaonekana wamepigwa na butwaa kidogo, wengi Kuna washabiki wengi wa Uingereza hapa nyumbani. Kwa nini nafikiri?
Kama tulivyosema wiki iliyopita wakati tunaendelea kuongelea kuhusu hii mechi ya England na Iceland, tulisema kwamba na mimi niliweka wazi kwamba watu wengi ambavyo wanavyotarajia watakuta kitu ambacho tunasema surprise, Kitawashangaza na ndio kitu ambacho kilitokea na England wao walipigwa butwa baada ya kupata goli lao dakika ya 5, lakini wanaenda katikati, wanaenda kushambuliwa dakika ya 6, Iceland wanarudisha goli.
Tawashangaza.
Kwa hiyo mashabiki wengi wa England walikuwa wanaamini kabisa kwamba mechi ile kwao imeshakuwa ni mzigo mzito, lakini kama vile unavyosema, ukishawatuma watu wako, vijana wako kwenda kupambana, waliendelea kupambana, lakini upambanaji wao ulikuwa unashindwa kutengeneza team spirit, kwa sababu kila mtu alikuwa anataka kuonyesha kwamba ni either ni Rooney au ni Kane au ni Vardy au ni nani, kwamba ndio ameweza kupata kitu kwa sababu wa Uingereza. Lakini Iceland wenyewe walicheza kama team na kuna wakati ambapo walisema kwamba sasa tunaenda kutafuta goli, walienda wakapata goli la pili, na baada ya hapo kulikuwa hakuna forward, hakuna beki, kila mtu alishiriki kugombea mpira na mechi ilikuwa ngumu zaidi kwa Uingereza.
Ule tuliona Wayne Rooney baki kama dakika 10 hivi anatoka kwa unyonge, nahodha wa timu, nahodha wa chombo kilichokuwa majini. Kulikuwa na ishara zinatumwa kwamba chombo kinakwenda kuzama, anaingizwa kijana mdogo kabisa. Kuna wakati wakasema kwa nini kuingizwa mapema zaidi? Nini tafsiri yako?
Of course kumtoa Rooney ilikuwa kwa sababu Roy Hodgson anataka kumuingiza Rashford ambaye anaweza kucheza kama winger, ni mchezaji mwenye kasi zaidi, wakati Uingereza ilihitaji mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kuenda, wa kupiga cross, wa kushambulia zaidi, na Rooney tunajua kwamba anajituma sana, na jana pia alijituma sana, ingawa hakucheza vizuri sana, lakini alijituma na alikuwa amechoka dakika za mwisho. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa uamuzi mzuri kutoka kocha Roy Hodgson kumuingiza Rashford. Pia Rashford huyu huyo atapata uzoefu mkubwa zaidi wa kushiriki katika michuano makubwa, na Roy Hodgson alisema kabla michuano hii ya Euro kwamba ni lazima pia waangalie mbali zaidi kwamba 2018 katika kombe la dunia pale nchini Urusi, basi wachezaji hao ambao wana umri mdogo watakuwa wamekamilika zaidi kimpira na watakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kufika mbali, na ndio maana nafikiri kwamba aliamua kumtoa Rooney ambaye labda hii itakuwa michuano yake ya mwisho kabisa ya kimataifa na kumuingiza Rashford ili Rashford apate uzoefu mkubwa zaidi kwa ajili ya kombe la dunia mwaka 2018.
Haji.
Lakini kwa mujibu wa Rooney amesema kwamba yeye hafikirii kustaafu. Hicho ni kitu cha kwanza, lakini kitu cha pili vile vile nilishangazwa na kwa nini kocha wao aliamua kujiuzuru mapema baada ya mechi ile tu na kwenda nyumbani, ingawa kama alivyosema Ole kwamba alikuwepo na mipango kwamba anaona kwamba anawaandaa vijana kwa sababu ya kushiriki mashindano yanayokuja. Na kwangu mimi sikuona sababu ya kumtoa Rooney kwa sababu mimi kama ingekuwa kama ndio namshauri kocha, nilikuwa naona kwamba kuna haja ya kumtoa Kane alafu ndio amuingize Rashford kwa sababu Rooney alikuwa bado ana uwezo mkubwa wa kuoperate katikati ya uwanja.
Bila shaka washabiki wengi wa Football Family wanaweza wakawa mwafuatilia kwa karibu. Kuna wanaokubaliana na Haji, kuna wanaokubaliana na Ule, lakini huo ndio mpira. Roy Hodgson nahodha naye wa chombo kikubwa, wote wawili na Rooney wanamaliza awamu yao. Nani anakuja kuwa kocha?
Ule. Bado haijajulikana. Kuna tetesi nyingi kwamba Harry Redknapp atapewa nafasi. Ni kocha wa zamani wa Tottenham huyo pamoja na QPR. Kabla Roy Hodgson alipochukua nafasi ya ukocha England, basi wengi waliamini kwamba Harry Redknapp ndo angepewa nafasi, lakini wakati ule Harry Redknapp alikuwa anaifundisha timu ya Tottenham. Kwa hiyo aliona kwamba Tottenham ndo ilikuwa klabu yake na hakupewa nafasi kuifundisha timu ya taifa, lakini labda sasa atapewa nafasi tena. Mwingine of course ni Brendan Rodgers, kocha wa zamani wa Liverpool. Ni kocha ambaye ni Mwingereza, anatoka Wales, hatoki England, lakini England ni nchi ambayo pia wanapenda kutumia makocha ambao wanatoka Uingereza. Kwa hiyo ni kocha mwingine ambaye labda atapewa nafasi.
Ni tetesi hizo anazungumzia ule juu ya makocha wanaoweza kuchukua nafasi ya Roy Hodgson. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, burudani ya soka inaendelea. Tukirudi tunachambua zaidi mechi kali kabisa. Tunaingia kwenye sehemu ya pili ya kipindi chetu cha Football Family kupitia TBC1. Tunaendelea na uchambuzi wa mechi za Euro. Haji, mechi kubwa inayokuja.
Ni kweli mechi kubwa ya kati ya Ujerumani na Italy, na kama tunavyojua Ujerumani ni mabingwa wa dunia na Italy wao wanajivunia ni kwamba wamemtoa bingwa mtetezi, na hizi timu mbili zinacheza na zina wachezaji wana uzoefu na makocha wote wa timu mbili wamekaa muda mrefu na hizi timu, na wachezaji ambao wamewaita ni wachezaji ambao tunasema wanaenda na falsafa za walimu wao. Kwa hiyo tutarajie pia kuwa ni mechi ngumu na ni mechi ambayo itatupa matokeo ambayo hatujatarajia, kwa sababu kwamba kuna timu ambayo wanashambulia vizuri. Timu ya Ujerumani wana washambuliaji wazuri, wana viungo wazuri, na lakini mimi na mashaka na defense yao. Lakini vile vile timu ya Italy wana defender wazuri na wanatumia katika mechi zao zote ambazo hatua wamepita wanatumia mashambulizi ya kushtukiza. Na wao kitu ambacho wanajivunia ni kwamba hata mshambuliaji wao mmoja anaweza kwenda kushambulia na kupata kitu. Kwa hiyo hawatarajii kwamba kwenda kushambulia kama timu nzima, lakini hata mshambuliaji mmoja kama akipata mpira sehemu nzuri anaweza akakimbilia nao, akakimbizwa na mabeki, lakini akahakikisha kwamba anaenda mpaka kwenda kujaribu kufunga. Kwa hiyo inafanya mechi hii kuwa ina mvuto na natarajia kwamba itakuwa ni mechi ngumu. Sijui mwenzangu yeye anasemaje.
Ule umeshatupiwa swali Haji Mlima.
Of course itakuwa mechi ngumu. Wajerumani au washabiki wa Ujerumani wanatarajia kwamba timu yao itafika finali kwa kuwa wao ni mabingwa wa dunia wakishinda kombe la dunia pale Brazil. Lakini nikiangalia au nikitazama kikosi cha Ujerumani, nafikiri kwamba kikosi hiki sio kizuri kama kile tulichokiona nchini Brazil, kwa kuwa mchezaji na nahodha kama Philipp Lahm ameshastaafu katika timu yake ya taifa. Alikuwa beki wa kulia bora kabisa duniani. Alikuwa beki mwenye uwezo mkubwa sana wa kushambulia na kutengeneza nafasi za kufunga magoli. Mchezaji mwingine ni Miroslav Klose ambaye ingawa alikuwa na umri mkubwa pale nchini Brazil, alikuwa mchezaji ambaye kila alipoingia uwanjani kutoka benchi la ufundi basi ni kama vile kulikuwa na uhakika wa Ujerumani kufunga goli moja. Kwa hiyo nafikiri kwamba wamewakosa wachezaji kama Philipp Lahm ambaye kwa hivi sasa tumeona Höwedes anacheza katika nafasi ya kama beki wa kulia, lakini Höwedes ambaye anachezea Schalke 04, yeye sio beki wa kulia, yeye ni beki wa kati. Kwa hiyo Jogi Löw amelazimika kumchezesha beki wa kati kama beki wa kulia. Na pale mbele tumeona Mario Gomez, sawa, hivi sasa anafunga magoli, lakini tukitazama benchi la ufundi hakuna wachezaji wengi ambao wana uwezo wa kuingia na kufunga magoli au kubadilisha mchezo. Kwa hiyo nafikiri kwamba kikosi hiki cha Ujerumani si lazima kuiona katika finali. Hata kama wanawafunga Italia, basi nafikiri kuna uwezekano mkubwa kwamba huenda watatolewa na Ufaransa au Iceland.
Anasema Faransa.
Sawa, Iceland inaweza ikafanya makubwa na ikawafunga Wajerumani. Iceland na Ufaransa, nini mtazamo wako?
Ni mechi ngumu na sasa hivi timu nyingi ambazo zinaenda kukutana na Iceland, makocha wengi hawatamani kukutana nayo, lakini kwa mwenyeji Ufaransa hamna budi, ana njia nyingine yoyote zaidi ya kukutana nao. Na watu kwa nini hawapendi kukutana na Iceland? Kwa sababu Iceland wao kila wanavyoenda, kila hatua wanazidi kubadilika na wanabadilika kutokana na timu ambazo wanacheza nazo. Kwa hiyo nafikiri kwamba Ufaransa pamoja atakuwepo nyumbani, lakini pia hata kama anaweza kufanikiwa kuvuka kwa kumfunga Iceland, lakini si nafikiri kwa magoli ambayo yanaweza yakawa ni mengi. Vile vile mwenyeji naye atakuwa na wasiwasi kwamba kama Iceland atamtangulia, nafikiri mechi itakuwa ngumu zaidi, kwa sababu wana uwezo wa kusponge mechi kwa kuweza kuabsorb ugumu wa mechi na jinsi mashambulizi yanavyokuja.
Ule umemsikia Haji?
Ndio.
Unasemaje wewe kuhusu mechi hiyo?
Mi pia mechi hiyo ni mechi ngumu sana kwa sababu Iceland hivi sasa watacheza kwa kujiamini sana na wanajua kwamba hawana pressure. Wakirudi Iceland pale Reykjavik mji mkuu, wao ni mashujaa. Hata wakitolewa kwa magoli 5-0, wanajua kwamba wao bado ni mashujaa. Kwa hiyo wanacheza bila pressure, wanacheza kwa kujiamini. Na tunajua kwamba timu ya Ufaransa wamefanya vizuri mpaka hivi sasa. Shida yao ipo katika safu ya ulinzi. Kuna mabeki wenye umri mkubwa sana kama Patrice Evra, Sagna pamoja na Koscielny, na timu ndogo kabisa kama Ireland wameshaweza kufunga bao dhidi ya Ufaransa, Romania vile vile. Kwa hiyo kama Iceland wanapata nafasi kufunga goli la kwanza, nafikiri kwamba inaweza kuwa mechi ngumu sana kwa Ufaransa. Basi nafikiri ni ngumu sana kwa Ufaransa kuwafunga tena. Kwa hiyo itakuwa mechi ngumu, lakini kama Ufaransa wanafunga goli la kwanza, basi nafikiri kwamba wataweza kuwafunga Iceland magoli nyingi, kwa kuwa itawalazimika Iceland kushambulia zaidi, na basi hapo Ufaransa watapata nafasi ku counter attack kutumia wachezaji kama De Griezmann pamoja na Dimitri Payet.
Haji, mchezaji gani wa kuangalia? Key players.
Key players katika mechi zote ambazo zimebakia kwa kuanzia ya siku ya leo ni kwamba Wales tutamtizama pale, kuna Gareth Bale ndio mtu ambaye wanamtegemea, team captain, na anataka kufanya kuhakikisha kwamba wanavuka hatua hii. Lakini vile vile Poland wao key player wao ni Robert Lewandowski, mchezaji wa Bayern Munich ambaye ni mfungaji mzuri katika klabu yake, lakini mpaka sasa hivi ana goli moja la penalty, lakini bado hatuwezi kuondoa ubora wake katika mechi ya leo. Lakini mechi ya Jumamosi, key player kuna Mario Gomez ambaye sasa hivi ndio anaonekana ndio mfungaji tegemezi wa timu ya taifa ya Ujerumani. Lakini cha ajabu sasa inakuja kwa timu ya Italy kwamba key player wao ni Buffon. Na watu wengi wanashangaa inakuwaje, kwa nini Buffon? Lakini Buffon kama team captain ana uwezo wa kucontrol temper ya team, ana uwezo wa kucontrol vijana wake na kuhamasisha na yeye ni kocha wa pili baada ya Conte. Na mechi ya Ufaransa key player wa Iceland naye vile vile ni defender Siruji ambaye Sigurdsson ambaye yeye ni mzuri na anahamasisha na alifunga goli la kwanza la kusawazisha katika mechi yao ya England. Kwa hiyo yeye wanamtegemea. Lakini kwa Ufaransa wanamtizama Griezmann ambaye sasa hivi inaonekana kwamba yeye ndio mfungaji wao ambaye wa kwanza tofauti na Olivier Giroud.
Ule Griezmann key player anasema Haji.
Ndio. Kabisa kabisa, sana sana katika timu ya Ufaransa ambayo itahitaji mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kupiga chenga dhidi ya mabeki wa Iceland. Kwa hiyo nafikiri pia kwamba watamtegemea sana Antoine de Griezmann.
Mtazamaji wa Football Family, tulikuwa na Haji Mulima Ule Mjengwa akifanya uchambuzi wa kina kabisa kwa mechi hizi ambazo tunakwenda kuzishuhudia michuano hii ya Euro. Ni shukrani za pekee kabisa kwa wao wawili kwa kazi nzuri walioifanya, lakini pia shukrani za pekee kwa wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki. Aliyekuongozea kipindi hiki ni mimi Majid Mjengwa. Unaweza pia kukiona kipindi hiki kupitia YouTube, mitandao ya kijamii hiyo, lakini pia kwenye mjengwablog.com. Nikutakie siku njema.